Tanzania na nchi kadhaa za Afrika tumekosa kitu kimoja tu, hasa Tanzania ambayo kama ukichukua nchi 10 duniani ambayo imejaliwa kuwa na jiografia nzuri, sasa nchi ya 50 duniani, Tanzania is one of the top kati ya nchi ambayo ina rutuba, ardhi nzuri yenye rutuba, maeneo mazuri ya kilimo na watu wenye nguvu ambao wanaweza kujizalishia chakula na kadhalika. Lakini kama Mwalimu Nyerere alivyosema, Tanzania imekosa vitu kadhaa. Alisema maneno fulani, na Nyerere namuona kama ni prophet fulani. Alisema ili tuendelee tunahitaji vitu vitatu: watu, vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Tuna watu, tuna ardhi, lakini tumekosa viwili: uongozi na siasa safi. Na siasa ina include rule of law, sheria, katiba nzuri and all that. Uongozi bora ni individual leaders. Naweza kusema kwamba nikitolea mfano Tanzania na nchi za Afrika, kwa sababu sitaki kusema moja kwa moja ili mtu mmoja asije akasema kwamba nimemzungumzia directly. Kuna viongozi ya Tanzania, unaweza kukuta nchi inayofanana na Tanzania, sitaki kusema ni ipi, lakini na uhakika 100% najua nchi moja ya Afrika, unakuta waziri mkuu ukimpeleka kwenye nchi ambazo wanajiheshimu hawezi hata kuwa manager wa grocery. Hiyo nchi naifahamu, hawezi, hana competence, hana uwezo, yani hana hata maadili ya kuweza kuwa grocery manager, na hiyo grocery ikaendelea kwa mwaka mzima bila kuanguka, na unakuta huyo ndio waziri mkuu wa nchi. That's the problem we have. Leadership, vision, good planning, persistence of strategies za kuhakikisha kwamba tunapanga hiki kitaleta matokeo haya, tunaweka testing pilot project hapa, tunaangalia hii imefanyaje, tunaisambaza nchi nzima. Hakuna watu wenye akili hiyo. Tanzania kama ukiwa na mipango mizuri ya kilimo, sio tu kwamba watu watakuwa na chakula cha kutosha kulisha nchi nzima, inaweza ikalisha hata nusu ya Afrika. It can. Na ukiacha mambo ya madini, ukiacha masuala ya gas na nini, Tanzania kilimo peke yake kinaweza katosha kufund budget nzima ya serikali every year, year in and year out. But nobody see that. Tanzania ina uwezo wa kulima vyakula vya nafaka vya kusambaza katika nchi zote za pembezoni mwa Afrika na nchi za Horn of Africa kama Ethiopia na kwingine kwa ambako kuna jangwa, na zile nchi zenye majangwa zina mafuta. Wakiuza mafuta yao nchi za nje watanunua, tunaweza tukawauzia vyakula vyetu kwa dola and then we get dollar without even kuwa na interaction na nchi za magharibi, but we don't. Tanzania jinsi hapo ilivyo, kama haiwezi kujinasua kutoka katika kufikiria jinsi ya kuweza kuokoa kilimo, it will never get ahead on anything, kwa sababu hauwezi kuwa na nchi ambayo ina maendeleo kama wananchi hawana chakula, kama wananchi wana malnutrition, especially watoto wa shule, na vile vile kama taifa lenyewe linategemea sana kununua kila bidhaa kutoka katika nchi za nje, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa uweze kukisaidia taifa ili uweze kuwa na taifa ambalo lina manufacture mahitaji ya wananchi ya aina nyingine, achana na mambo ya kilimo, lazima wananchi wawe na afya nzuri, wawe na lishe bora. Then from there you think about productivity ya mambo mengine, na huwezi ukawa wewe ni soko la bidhaa za nchi zingine kwa kila unachokihitaji, mavazi na kadhalika na kadhalika, but at the same time huwezi kuproduce if wananchi hawana afya bora, hawana uwezo wa elimu, hawawezi kuwa na elimu kama hawawezi kuwa na watoto wa shule, hawawezi kuwa na chakula hata shuleni, chakula kuweze kuwa na concentration ya kujifunza and so on and so forth. Kwa hiyo matatizo ya Tanzania ni kutokana na vision ya bad leadership, na kama hiyo haitakuwa solved, na kama hiyo haitakuwa solved kupata watu ambao ni committed wenye vision ya kujua kwamba tunataka kuifanya nchi iwe ya kipekee, tuseme ya kipekee, maana Tanzania ina uwezo. If you have a good leader, it can have everything. Nchi kama za Ujerumani na Uingereza iko nazo in terms of maisha bora within 5 years. Achana na masuala ya barabara na vitu vingine ambavyo vitachukua muda, lakini kama ni swala la maisha bora, kama ni masuala ya wananchi wenye uwezo wa kipato kizuri cha kuweza kujiendesha kila siku, it will only take 5 years to transform Tanzania to a Almost to the first world. Easy, lakini ni leadership. Na haitakaa itokee kama tuna watu ambao ni maharamia ambao what they think ni kupora madaraka na kukaa pale na kuiba. And they have nothing in their head wanachofikiria kwa ajili ya nchi yao. Alafu wanaweza kutuambia sisi kama watu kama sisi sio wazalendo. Yeah, another thing is about uzalishaji. Tanzania haiwezi kuwa na uzalishaji kwa sababu hatuna umeme ambao ni reliable, wa kutegemewa. Why don't we make the entire TANESCO iwe kazi yake ni kusambaza umeme basi? Hakuna kuwapa TANESCO kazi ya kufua umeme. And then we add katika menu ya ufuaji wa umeme, umeme wa nuclear. We invite a company from maybe France au Israel, wakapewa haki, hakuna kudaiwa kodi milele, wakapewa haki ya kufua umeme kwa nuclear. Maana ukiwapa Watanzania kufua umeme kwa nuclear, kukiwa na uzembe na nini, watasababisha ajali. Wakapewa haki ya kufua umeme kwa nuclear, wakaiuzia TANESCO, TANESCO akasambaza, and then that company which will be given that contract ya kufua umeme kwa kutumia vinu vya nuclear, wasitozwe kodi, wafanyakazi wao watozwe kodi, wakiuziwa vitu na makampuni ambayo subsidiary yatozwe kodi na nini, lakini income tax hiyo kampuni isitozwe kodi forever. They will see that as a big incentive, watakuja. And I bet you kama kukiwa na umeme reliable Tanzania every day, tukazalisha bidhaa zote tunazotakiwa kuzalisha, tukasindika mazao yetu ya kilimo, kusiwe tena na kuharibikiwa na mazao ya kilimo ovyo ovyo, tukawa na viwanda ambavyo vinaweza kufanya kazi 24/7, uchumi ambao ni 24/7, watu wanafanya kazi mchana na usiku, shift zinakuwa labda masaa nane nane, mashift tatu. Believe me, Tanzania can be transformed within 5 years. Abiudi, nimemaliza. Ni kwa niseme tu kamchango kadogo
Shukran Tobias Marando. Unajua Tanzania kwanza nafikiri tuna madini ya uranium. Na
hapo. Abiudi, samahani, kuna kitu ambacho nimesahau ili kuwasaidia Watanzania ambao walio wengi ambao hawaelewi. Madini ya nyuklia yakiwa yamejaa kwenye kisadolini tu yanatosha kuzalisha umeme wa kuhudumia almost Dar es Salaam nzima karibu miaka kama 7 au 10. Kisadolini tu cha uranium.
Ya, ndo hivyo mimi nashangaa kwamba tuna madini ya uranium nafikiri ambayo kwa si yanataka yauzwe wapi. Ina maana kama tungeweza tukaleta kampuni ambayo, lakini nakubaliana na wewe, ukiwapa hawa vibaka hao ndio lazima wanajiita serikali waendeshe nuclear plant, itatokea kama iliyotokea Chernobyl, tena hata zaidi. Ile nuclear itabumruka, itaua Dar es Salaam nzima. Kama mweka Dar es Salaam, kama mweka Mwanza, Mwanza nzima itakuwa na radiation ya hali ya juu sana. Hawa jamaa sio makini. Kuna wakati nilikuwa Tanzania nilikuwa Tanzania afu nilivyoondoka tu na mimi nafika, kuna mtu nilikuwa nimemtembelea huko karibu na uwanja wa ndege mbali, nimesahau kupajua panaitwaje hiyo sehemu, lakini nilienda nikawa nimemtembelea huyo bwana, lakini baadaye nilivyokuja tu nikafika Marekani nikawa nimeongea, akasema bomu lilijilipua, eti kulikuwa na kambi ya jeshi bomu. Unajua, akasema watu si walikuwa wamekufa, si nyumba zilikuwa unajua, ama mwingine badala mtu upate huruma, inabidi tu ucheke. Nimemuuliza mara tatu tatu, unasemaje? Akasema kulikuwa na nani na ghala limejaa silaha, moja hapo ya bomu limejilipua. Ilikuwa wakati wa Kikwete. Nikasema waziri wa ulinzi bado tu amesimama, akasema ndio, mkuu wa majeshi ndio.
Kwa nini walifungia hiyo nani hiyo nani ya kustart?
Bora inge- Bora ingekuwa kambi moja, lakini tukio hilo limetokea kambi mbili tofauti, kambi ya Mbagala na kambi ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo kama ni uzembe, ni uzembe kwelikweli.
Good, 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 umenisaidia. Ilikuwa Gongo la Mboto kule ukipita kama
Na
Tena kaka Abiudi, ile ya Mbagala ilikuwa mimi nakaa maeneo yale kipindi kile, sema ilikuwa mbali kidogo na lile tukio, ilikuwepo.
na Na hayo madini unasema, ukisema uranium kweli tunayo uranium tunayo, alafu tuna nafikiri gesi ghali sana, hii inaitwa helium gas iko Iko inapatikana Katavi. Nafikiri deposit yake ni kubwa sana kuliko hata ya Marekani wala ya Qatar. Alafu bado kuna Mbeya kule kuna madini fulani yanaitwa niobium ambayo yanatengeneza pia some kind of kidogo kama alloys hizi zinatumika kwenye kutengeneza jets na nini. Nayo pia nasikia kuna wawekezaji wanachukua lilikuwa gereza la yani prison ya Songwe, ili hapo kwenye hilo eneo la hiyo prison lote lina hiyo madini ambayo nayo ni very expensive. Kwa hiyo ukisema madini ya gari tunayo, hiyo uranium sio kitu kidogo, hiyo helium gas sio kitu kidogo. Nchi ambayo nafikiri zinaongoza labda ni Marekani labda na Qatar. Sasa deposit ya Tanzania seems to be larger than those in US or Qatar. Nimemaliza.
Sasa unajua hapo ndo mimi nashangaa kabisa yani. Ndio maana wanasemaga kweli. Mimi ndio wanasema kila siku. Unajua ile usemo wa Kiswahili, ule usemo wa Kiswahili unasema kwamba palipo na miti hakuna wajenzi. Yaani hiyo ndo kabisa Tanzania inakuja inaingia hapo. Yaani palipo na miti hakuna wajenzi kabisa. Kwa sababu gani? Ukinipa tu hiyo helium, mimi mbona na Tanzania inakuwa tajiri tu, wala sihitaji hata. Lakini uranium ameongea kitu kizuri kweli kweli mara kwamba kama tunaweza tukaweka nuclear plant, power generating plant ya nuclear, lakini tukaita watu, lakini tatizo la hapo kwenye national security tunakuwa umejicompromise kweli kweli. Yaani ukileta kampuni kubwa ndio ikawa in charge ya nuclear plant yako wewe kutoka nje, inapokuja kwenye masuala ya national security unakuwa umejicompromise sana. Na umejicompromise vipi? Mkigombana wanahesabu utafanyeje? Na kama unaita Israel hamwezi mkapigana, watawatandika mpaka mtapoteana njia. Ikiwa Fransa pia huwezi kuwapiga, watawatandika mpaka mtapoteana njia. Kwa hiyo hapa inahitaji tu kwamba yani kila lazima tu utilize hiyo uranium, nikisema tu la kweli, lakini si hivyo tu, mbona sisi tuna nani ambazo sio dangerous sana kama nani hizi hapa, tuna upepo, tuna jua, tuna theme, eh, eh, tunaweza tu tukawa na jinsi nani eh, diverse, jamani inakuwaje siku hizi tuka eh, tuka diverse, yani tukajaribu kuleta mfumo wa umeme ukawa diverse. Ilikuwa ndo na maana hiyo kwamba si lazima tung'ang'anie kitu kimoja, ila yeah, unaleta mawazo ya kufikirisha sana, na pia brother Alpha unaleta mambo ya, sisi ya, basi tunafikiri tumelogwa kwa sababu kwa vitu tulivyo navyo watu watakiwa washindwe kula milo yani okay, chakula mara mbili kwa siku. Aya, karibu Kingyo, tunakuja kwa Marcus, alafu tunamaliza kwa George, tunafunga tunaelekea kwenye haki sawa. Karibu Kingyo,
Ah, nashukuru Abiudi, na sijui kama nasikika.
nasikika vizuri tu, naomba tu haraka haraka mchango wako.
Bwana, nimewasikiliza hapo kwa kweli habari za milo, lakini milo hii kwa kweli wanaoifaidi ni wachache, ni wachache, na wengi wetu wa Tanzania kwa kweli milo mitatu hatuifaidi kabisa. Lakini haya yote haya ni kwa sababu.